Hii ndo mitaa ya mtaani kwetu wanangu, huku pametulia kinyama huku. Wewe mwenyewe si unaona mazingira fresh kabisa, mazingira kwa utulivu, miti mingi, baridi ya kutosha. Ndio mitaa yetu hiyo, watu wangu wa nguvu. Sema nini wanangu? Hii mitaa ya kishua, umeona? Mitaa imetulia kimya kingi, hakuna makelele kama mitaani kwenu huko. Umeona wanangu? Mazingira fresh kabisa, unaona miti kama hiyo imejitolea zake maua. Maisha wanangu. Ukipata time ya kutembea tembea hivi wanangu, tembea. Ukipata time ya kuingia town, ingia town mwanangu. Si mnajua hata tunapokaa sehemu moja akili na zenyewe zinakuwa zimezoea mahala pamoja, lakini sasa haitakiwi mwanangu uzoee sehemu moja. Usiogope kuondoka manyumbani, sijui kisa eti oh, mimi nikiondoka nyumbani kutakuwa hivi na hivi. Hamna mwanangu, usenye mpaka hivyo kutoka manyumbani. Tumekaa tu mahomo huko, umeona? Hakuna cha kufanya. So hivyo siku ya siku tukaja tukafanya maamuzi kwamba sasa nipata maelekezo fulani hapo town. Kwa inabidi nifanye. Nijikatae na mimi kutoka nyumbani ndio hivyo mwanangu, napiga kazi kweli. Yaani kwenye kulima hivi mimi na mama tu mwanangu mashambani. Kukikucha tu mwanangu, wewe na jembe shambani. Kukikucha tu wewe na jembe shambani. Lakini nikawa napewaga ushauri na mama kwamba mwanangu, ukipata kazi sehemu yoyote ile nenda, maana unapotembea mawazo yanatanuka, akili zinaongezeka, unafunguka zaidi mwanangu, umeona? Bana ndio hivyo, siku ya siku mwanangu nimepata zangu ka mchongo hapa town, ndugu yangu kaniunganisha, ananipigia simu, oa kuna mchongo kufanya huu kufanya uje, umeona? Hiyo siku nikatulia kweli, maana nilikuwa kwanza nafanya kazi ya kuuza maji hapo mtaani. Kesho yake nikaja nikaacha kazi pale, nikapanda ndinga mwanangu, nikaingia mjini mwanangu, ndio hivyo. Sasa mwanangu ndio niko huku mimi najitafuta, wala hata siwazi sijui nini nini, mambo yashakuwa mambo, kuna pambana fresh, hakuna kuangalia mtu, hatuangalii mtu anasema kwamba kazi mbaya.